Naye ndio akatoka sasa. Ndiyo Mtume akamuuliza, ni kitu gani kimekuchelewesha ewe Bilali? Akamwambia, kilichonichelewesha mimi nilikuwa mimi nazungumza na Bi Aisha, kuna mazungumzo fulani tulikuwa tunazungumza. Mtume hakupata wasiwasi kwa sababu yule sasa ni mama yake yule, kuna mazungumzo fulani alikuwa anazungumza naye. Kwa hiyo Bilali alikuwa ni mtu wa ndani kabisa, Mtume alikuwa hana wasiwasi naye. Dhahiri ni fursa kubwa sana hiyo alikuwa nao Bilali, na ndio aliwazidi maswahaba waliokuwa wengi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akimpenda sana Bilali. Kwanza kukaa faragha, we na mke wa Mtume mnazungumza muda wote huo, kuingia katika nyumba ya Mtume bila kuwa na kipimo ni nafasi kubwa sana hiyo. Kwa hiyo ndipo anasema hadithi ya 1103 kwamba an Bilali an Abi Abdillahi Bilali ibn Rabah radiyallahu anhu muadhini Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni muadhini wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, annahu ata Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa yeye Bilali alimwendea mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dhahiri eh? Liyuadhinahu bisalati alghadati, Bilali alimwendea ili amjulishe swala ya subuhi, kama tulivyozungumza, ndio dhumuni lilikuwa hilo la kumwendea Mtume wa Mwenyezi Mungu amwambie, ya Rasulullah, swala ya subuhi imefika wakati, amka, swala imefika, as-swala as-swala as-swala. Swala ya subuhi wakati wake umefika. Dhahiri eh? Fashaghalat Aishatun Bilala biamrin, Bibi Aisha akamshughulisha Bilali kwa jambo fulani. Hata kabla Bilali hajamwambia Mtume, tayari Bibi Aisha akamshughulisha Bilali kwa jambo fulani.